Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imeridhishwa na utekelezwaji wa mradi wa uwekaji wa njia za umeme katika reli ya kisasa ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambapo hadi sasa umefikia 100%, huku ikiitaka serikali kuongeza kasi kwa hatua zilizobaki ili mradi huo uanze kufanya kazi. Akizungumza mara baada ya ziara hiyo ya kukagua utekelezaji wa mradi huo katika vituo vya kupokea na kusambazia umeme vya Kingolwira na Msamvu mkoani Morogoro, mwenyekiti wa kamati hiyo ya Bunge Dr. David Mathayo David ameipongeza serikali kwa hatua hiyo iliyofikia ya utekelezaji wa mradi huo. Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Mimi ni Faridi Ngatumbura.
Kamati ya Bunge ya Kudumu ya Nishati na Madini imefanya ziara yake ya kawaida na ya kikazi hapa Morogoro, na malengo yetu kwa kweli ni kuangalia vituo hivi vya kusambaza ama vya kutumika katika kutoa umeme kwa ajili ya treni yetu inayokwenda kasi, yani SGR. Tumefika Kingolwira na sasa hivi tuko hapa Msamvu. Kwanza nichukue nafasi hii nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kuendelea na mradi huu wa SGR, lakini na kukamilisha nishati kwa ajili ya treni iendayo kasi. Tumeelezwa hapa na tumeona wenyewe kwamba mradi wa kuleta umeme Morogoro, au kuleta umeme kutoka Dar es Salaam ya maana ya Kinyerezi mpaka hapa Morogoro, hapa Msamvu, umekamilika kwa 100%. Na mradi wa kutoa umeme hapa Morogoro kupeleka Kintinku kule Manyoni umekamilika kwa 99%. Sasa imebakia 1% tu ya masuala madogo madogo ambayo si muda mrefu wizara ama TANESCO watakamilisha. Sisi kamati ya nishati na madini tumeridhika sana na tumefurahishwa sana na uwekezaji ambao serikali imeufanya. Hata hivyo, tunashauri mambo machache tu. La kwanza, katika njia hizi ambazo treni inakwenda kasi itapitia au sehemu ambazo zimeshajengwa reli, ni sehemu ambazo ni hatari. Ni sehemu ambazo pamoja na kwamba wameweka fence, wameweka uzio, lakini ni vema serikali ikishirikiana na serikali za mitaa, kwa maana ya watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na mitaa, wasaidiane na serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi hawapiti maeneo ambayo tayari yameshawekewa uzio kwa ajili ya kuzuia ajali ambazo zinaweza zikatokea. Kwa sheria za treni, ukifika ukagongwa na treni, wewe ndio mwenye makosa, kwamba wewe umegonga treni. Sasa tulizoea hivyo kwa treni inayotumia diesel. Sasa hivi hii ni treni ya umeme ambayo inakwenda kasi kabisa. Kwa hiyo tunatoa rai kwanza kwamba wananchi wenyewe waendelee tuendelee kuwapa awareness kwamba wasipite maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya treni ama kwa ajili ama ndani ya uzio, na wasikubali kabisa kupitisha mifugo yao hapo, kwa sababu kusema kweli kitakachotokea hapo sio kitu ambacho kinaweza kukaelezeka, ni kitu hatari kabisa. Kwa hiyo wajihadhari, lakini na sisi na serikali na yenyewe iendelee kutoa awareness, yani kujulisha wananchi kwamba hatari ya kupita ama hatari ya kupitisha mifugo na kupeleka mifugo yao karibu na reli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunawahimiza tu serikali waendelee kusukuma kwa spidi kubwa TANESCO kwa maeneo machache, kwa 1% hiyo iliyobaki, umeme uweze kufika kule, uweze kukamilika, wakishirikiana na TRC na wenyewe wakamilishe mambo ambayo yamebaki, kwa sababu hamu yetu tunataka tuone wakifanya commissioning, yani wakijaribu matumizi ya treni inayokwenda kasi, ili tuone kwa Uwekezaji mkubwa huu tulioufanya, tuone kwamba kweli sasa unafanya kazi, reli inapitisha mabehewa, inapitisha vichwa, inapitisha mabehewa. Tunataka tuone kwamba kwa kweli uwekezaji tuliofanya una manufaa. Kwa hiyo tunashauri serikali iongeze spidi kidogo ili tumalizie huu mradi, tuendelee na mambo mengine. Lakini kwa ujumla tunawapongeza sana, tunampongeza sana Mama Samia, tunawapongeza sana Wizara ya Nishati, tunaipongeza sana TANESCO kwa kazi nzuri sana ambayo tumeiona leo sisi kama kamati ya nishati na madini.
Kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko ambaye tumemwakilisha hapa, tumeongozana na kamati kuja kukagua miradi ambayo tunaitekeleza chini ya wizara kupitia taasisi yetu ya TANESCO. Kamati imefika hapa na tumeenda kujionea miundombinu ya SGR kule Kingolwira, lakini vile vile tumefika hapa kuangalia maboresho ya kituo cha kupoza umeme hapa Msamvu. Cha kwanza, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitupatia fedha bilioni 97 tukaweza kufanya mradi wa kujenga njia ya umeme ya SGR kutokea Kinyerezi mpaka pale Kingolwira. Lakini akatupatia fedha zaidi takriban bilioni 76 tukaendelea na ujenzi huu kutokea hapa Msamvu mpaka Ihumwa. Lakini akatuongezea fedha bilioni 68 kutoka Ihumwa mpaka Kintinku, ambapo kama mlimsikia Mheshimiwa Mwenyekiti anaelezea mradi umefika asilimia 99. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, nia yake ya dhati ya kuhakikisha tunafanya miradi ya maendeleo kwa maslahi ya taifa yetu tumeiona kupitia fedha anazotupatia, na sisi kama wizara tumeendelea kusimamia miradi hii kwa uaminifu mkubwa sana, na ndio maana mmeona njia hizi za kusafirisha umeme kutoka Kinyerezi mpaka Kingolwira imekamilika asilimia 100, na kutoka hapa mpaka Kintinku imeshakamilika kwa asilimia 99. Kwa kweli kazi nzuri imefanyika katika kuhakikisha fedha ambazo Mheshimiwa Rais anatafuta na anatupatia tunazisimamia na zinatekeleza miradi hii kwa ufanisi mkubwa sana. Nishukuru sana kamati, wamefika hapa, wameweza kukagua na vile vile maelekezo ambayo kamati imetupatia tumeyapokea na tutayafanyia kazi kwa sababu ni kwa maslahi ya kwetu sisi, lakini kwa maslahi ya Watanzania vile vile. Nimwelekeze mkandarasi ambaye anafanya marekebisho hapa kwenye substation ya Msamvu afanye kazi hii kwa haraka, aongeze spidi. Nafahamu kazi itakuwa hiyo imeisha tarehe 7 mwezi wa 11, na muelekeza mkandarasi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 awe ameshakabidhi kazi hii ambayo sisi tunategemea kwa kweli, kwa changamoto ambayo tunaipitia kwenye masuala ya umeme. Kama tumempatia fedha, tunataka afanye kazi yetu kwa wakati na ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo RM wa Morogoro hakikisha anasimamia mradi huu na meneja wa mradi hapa hakikisha anawasimamia wakandarasi ili watekeleze miradi hii kwa wakati.